Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea kujifunza JavaScript na kama umeshaangalia video zilizopita, kuna mambo mengi ambayo tuliweza kuyagusia na kujifunza huko nyuma. Tupo bado katika zile basic katika kujifunza lugha hii ya JavaScript, ili basi tuweze kuona namna gani tunaweza kuleta utofauti katika web page zetu ambazo tunatengeneza kwenye website zetu ambazo tunatarajia kwenda kutengeneza na kuona namna gani JavaScript inaleta uhai katika site zetu. So tuliweza kuangalia kuhusiana na syntax za JavaScript, tuliweza kuangalia namna gani ya kuweza kuweka comment katika JavaScript, jinsi ya kufanya declaration, kutumia var, let na const na vitu vingine ambavyo tuliweza kuangalia video zilizopita, na natumai umeshaangalia kabla ya kuweza kufika video hii ya leo. So leo nimeona sio mbaya kama tukija kuelezana kiundani kidogo kuhusiana na ile concept ya scope na kuweza kuelewa zaidi. Katika video iliyopita kuna vitu ambavyo niliweza kuvigusia tu, lakini sikuingia kiundani zaidi, na nategemea hivyo kuna watu ambavyo hawajavielewa vizuri vile vitu vingine nilivyovielezea katika video iliyopita. So nikaona sio mbaya kama nikiwa na andaa basi video kuelezea vile vitu muhimu ambavyo niliweza kuvigusia tu huko nyuma. Scope ni kitu gani? Katika JavaScript scope inamaanisha wigo au eneo ambalo variable inaweza kufikiwa. Variable inaweza kuwa accessed, ndio tunaongelea scope. Kuna aina tatu kubwa za scope. Ya kwanza kabisa ni global scope. Tunasema upeo wa ulimwengu mzima, unaweza kuweka hivyo kwa Kiswahili. Variable inavyotengenezwa, yani ukideclare variable nje ya function yoyote ile au nje ya block yoyote ile, inakuwa ni global. Fahamu hivyo, na inaweza kutumika mahali popote kwenye kodi zako. Tayari hiyo ni global, maana yake worldwide, ulimwengu mzima unaweza kutumia hiyo variable. Na katika programming ni hivyo, ukiweka variable yako nje ya function block na nje ya block hizi za kawaida za curly braces, basi utaona inatumika katika kodi zako zote variable hiyo. Kwa mfano, let's say hapa tupo na variable yetu ambayo tunaiita let jina sawa sawa na Ali. Okay, simple, tupo na variable yetu hii hapa ambayo hii sasa ndio global variable, na hapa tupo na function yetu function. Hatujafika bado function, lakini tutakuja kufahamishana huko mbeleni tutakapofika katika kipengele hichi. So onyesha jina la function yetu hii, na ndani ya function yetu just tuweke console, alafu tu call function yetu, I mean variable yetu ya jina ambayo tumedeclare huku nje ya function hii. Sasa nimekwambia kuwa global variable ama tukisema global scope, variable yako inakuwa inapatikana katika programu yako nzima ama katika script yako nzima, unaweza kuiita na kuitumia. Ndio kama hii jina tumeitengeneza nje ya function na nje ya zile block, ipo katika global scope. Kwa hiyo tunaweza kuiita popote pale katika kodi zetu, na hata humu ndani ya function yetu tumeweza kuicall. Ukiangalia function onyesha jina, tukaweka humu ndani console.log, tukaandika jina la variable yetu, na tayari hii itaenda kutumika vizuri tu. Ukiangalia hapa output itakuwa ni Ali, lakini katika console, katika browser haionyeshi kwa sababu function utakapoitengeneza ni lazima uweze kuicall, uweze kuiita. Mfano, acha niiite function yangu hapa, onyesha jina. Sasa nimecall na unaona kwenye console, kwenye browser yetu imetoka hapa Ali. Ukiangalia Ali ni value ambayo imehifadhiwa katika variable inayoitwa jina ambayo tumeitumia katika function yetu hii jina. Kwa hiyo hii ndio mfano rahisi wa variable ambayo ni global. Kwa hiyo hii jina ni global variable kwa sababu iko nje ya function, inapatikana hata ndani ya function unaweza kuitumia, hata ndani ya zile blocks unaweza kuitumia, kama kwenye if statement, if condition unaweza kuitumia pia, kwenye loop unaweza kuitumia pia, kwa sababu tayari ni global. Lakini aina nyingine inatumia hiyo global umeshaifahamu na kuielewa, ni local scope ama tunaita function scope. Variable inayokuwa declared, inayotengenezwa ndani ya function, basi inaweza kutumika tu ndani ya hiyo function na hauwezi kutumia sehemu nyingine nje ya hiyo function kama ilivyo global variable. Global variable ndio unaweza kutumia hivyo, lakini local variable ama local scope huwezi variable ambayo utaitengeneza ndani ya function yako kuitumia sehemu nyingine. Kwa mfano, wacha hii let jina tuingize ndani sasa ya function yetu, na tukiingiza ndani hapa tayari imeshakuwa local variable hii jina, ama imeshakuwa local scope, tunasema inapatikana ndani tu ya hii function yetu, lakini nje ya function haitoweza kupatikana kama hivi ambavyo unaona. Tukichukua hii console tukiitoa nje huku ya function yetu, unaona italeta errors. Let's say hii tuiondoe hapa.
Tusi call function yetu kwanza. Console.log jina imeleta error, jina haitambulikani. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu jina ni variable ambayo inapatikana ndani ya function, na hii manake scope yake inafanya kazi ndani ya hii function tu. Una uwezo wa kuipata ukiwa ndani ya hii function, ukiwa nje ya function hautoweza kuipata. Na ndio maana tukiwa ndani ya function tukihitaji, tuna uwezo wa kuipata, kwa sababu ndio scope yake inapoishia humo ndani ya mabano yetu haya ya kufungua na kufunga ya function yetu. So hiyo inajulikana kama ni local ama function scope. So ya mwisho ambayo ni block scope, block level scope, kama variable imetengenezwa ama imekuwa declared kwa kutumia let au const ndani ya block kama if statement au loop, basi hiyo variable ipo tu ndani ya hiyo block. Namaanisha nini? Let's say tupo na if statement yetu hapa. If, na hii nimeifanya sana katika video zilizopita, natumai leo hapa itakuwa utaweza kuielewa zaidi. If tumo ndani sasa ya hii block yetu ya curly braces ya kufungua na kufunga, maana tumo ndani ya if. So let umri ni sawasawa na 20, then console.log umri. So hapo unaona imetoa output 20 katika console yetu huku, kwa sababu tayari hii ipo ndani ya block scope yetu hapa, na kutumia let hii basi tuna uwezo wa kuitumia humu ndani tu ya hizi block zetu. Utakapoitumia nje huku, let's say umetoa hapa, umekuja variable yetu hii ya umri tumekuja kuivuta nje, hatuwezi kuipata kwa sababu unaona inatuonyesha umri is not defined. Kwa hiyo hii just itatumika tu katika hizi block zetu, katika hii curly brace ya kufungua na kufunga humu ndani ndipo ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kuiaccess hii variable yetu ya umri, lakini nje ya hapo hatuna uwezo wa kuiaccess. Itatuletea hii error kama unavyoiona katika console tulioweza kuipata. Lakini tukitumia ile var, unakumbuka hii katika kutengeneza variable hii, tutakuwa na uwezo wa kuipata hata nje ya block zetu hizi, na ndio tofauti mkubwa uliopo baina ya let na hii var. Scope yake inatofautiana na zile let na const. Kwa hiyo let na const zina block scope na ndio maana zinapendekezwa zaidi kwa matumizi salama ya variable, lakini var ina function scope tu, haizingatii block scope. Ukitumia function basi var itafanya kazi vizuri, haitoweza kupatikana nje ya hiyo function. Lakini ukitumia katika block basi var itapatikana hadi nje ya hiyo function. Nadhani unaona hapo udhaifu uliopo katika hivi, na ndio maana tunaambiwa tutumie let na const mara nyingi kwa ajili ya usalama wa variable zetu na value ambazo zimehifadhi. So tofauti ya var na let natumai umeweza kuiona, labda nikuoneshe vizuri zaidi. Kwa hiyo if true, var let's say ni jina, let's say var ni jina hapa, tu declare variable nyingine var jina. Nataka nikuonyeshe vizuri ili kwa sababu hii concept imekuwa ikiwachanganya watu sana, kwa hiyo acha tuweze kuiweka vizuri ili kila mmoja wetu aweze kuielewa vizuri. So var jina, let umri, variable nyingine hiyo ambayo tumetumia hii keyword ya let. Sasa unapokuja kuweza kutoa, let's say console yetu tuiweke chini huku. Hapa tumetoa output kwa kuweza kuaccess umri tukiwa nje ya hizi block scope yetu ambayo ni ya if. Kumbuka hii umri ni jina la variable ambayo tumetumia let kuweza kutengeneza hii variable yetu, ambayo hatuna uwezo wa kuaccess variable hii ambayo imo ndani ya hii block yetu. Scope yake inaishia humu ndani tu, hatuna uwezo wa kuipata nje. Lakini tukitumia hii ya var, yani tukiaccess hapa jina, utaona inatoka vizuri tu bila shida yoyote. Kwa mfano, umeona jina hii tumeweza kuiaccess vizuri Ali, ambayo pia ipo katika block scope. So nadhani utakuwa umeweza kuona mfano mdogo wa kuweza kutofautisha kati ya var na let. Lakini katika var ukitumia kwenye function itabakia mule mule katika ile function, haitoweza kuaccess kuwa inapatikana katika nje ya ile function. So kumbuka var function scoped, let block scoped, const block scoped. Manake nini? Function scoped ambayo ni var inaweza kuleta matatizo kwenye logic za program var, lakini block scoped variable inaweza kubadilishwa pia. Const scope ambayo haiwezi kubadilishwa ila inafanya kazi ndani ya block tu. Una uwezo wa kufanya nayo kazi variable ambayo utaitengeneza humo.
So utaangalia mwenyewe unahitaji variable yako kuitumia wapi. Kama unahitaji kuitumia katika programu yako nzima, basi tengeneza global variable. Ama kama unahitaji kuitumia katika function tu, tengeneza hiyo ya let ama var. Kama unahitaji kutumia katika block scope tu, basi tengeneza let ama const. Natumai utaweza kuwa umenielewa vizuri zaidi kuhusiana na hii scope katika JavaScript. Sina la ziada leo, nilihitaji tu kuweka sawa hii issue ili kila mmoja wetu aweze kuelewa zaidi. Asante sana, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video inayofuata ambapo tutakuja kuelezana kuhusiana na hoisting ambayo ni kitu nilichoweza kugusia katika video iliyopita, lakini hatukuweza kuangalia kiundani, pengine hukuweza kunielewa. So hakikisha unaangalia video inayofuata. Asante.